Kucha, kumekucha.
Nakwambia utoke.
Sitoki.
Toka. Nakwambia toka.
Wewe bwana niache bwana.
Wewe usikie, wewe. Ya mabao sasa hivi. Nakwambia toka. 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 Toka nje.
Nikwambia niache.
Wewe unaweza kusema ngoja nianze mimi kutoka hapo na toka. Ondoka sasa, sitaki kuona. Unasikia?
Kwani niondoke nimefanya nini? Sinakuuliza wewe.
Nakwambia uondoke.
Niondoke nimefanya nini? Sinakuuliza wewe.
Toka nifanye usikie.
Siondoke.
Kamati yako. Ungesimama ungeona. Mimi mtu ampe mchezo eh?
Kumekucha, kumekucha.
Wewe vipi wewe?
Kwani nioni au vipi?
Wewe ndio ulikuwa unatazama nyuma?
Kumbe kaka.
Dada, mbona kama hivyo?
Wewe acha tu kaka.
Kuna kitu kimekukuta.
Shemeji yako kanifukuza na hata sijui sababu ni nini.
Amekufukuza na sababu haujui?
Sijui kaka. Amenifukuza kaka. Karudi kazini, namuona huyu mheshimiwa ananifukuza. Toka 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 toka, hata sijui sababu ni nini. Mwisho viatu kaka mimi sijavaa. Na hata sijui kilichosababisha ni kitu gani.
Sasa tatizo itakuwa nini?
Sielewi.
Basi wewe nenda nyumbani. Mimi nataka nikamuulize.
Nenda kaka, lakini ujiandae.
Nijiandae?
Panga, nimefukuzwa na panga.
Tumalizana kiume.
Sawa kaka.
Vipi shogangu, ile kazi yako inaendaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Jamani, watu wengine duniani wanachekesha.
Unacheka kitu gani?
Na bado, yani leo kapita peku, siku nyingine atapita bila nguo.
Kwani kuna nini shogangu? Mbona sikuelewi? Maanake unasema tu leo na bado mara kapita bila nguo, kwani kuna lipi linalojiri? Mbona unataka kunipa ubuyu wenyewe nikanifumbua masikio yangu nikajua kinachojiri mjini nikapata kuelewa.
Wewe hata tu shoga yangu, watu tuna bahati zetu mjini hapa. Usijali ndugu wangu, nitakwambia siku nyingine.
Kwani kuna nini shoga yangu?
Eh, nimekwambia shoga yangu siwaze, siku nyingine nitakwambia.
Sijui shoga yangu kalitungumua balaa gani? Yaani namsubiria kwa hamu hiyo siku aje kunipa ubuyu. Makubwa.
Nipe ripoti rafiki yangu Masai.
Kuna demu nimeiona hiyo demu nimeelewa. Hiyo demu mwenyewe mwanangu sijawahi kubahatika kuongea naye. Sasa ile demu namuona tu ikipita ikirudi, lakini sijawahi kuongea naye live. Maana naogopa kama anaweza akanitukana au akanitokea tukagombana na unapojua kwamba sababu zetu tunapo. Namuona tu hiyo mtoto ikipita ikienda dukani ikirudi, kila nikitaka kuongea naye nashindwa kuongea naye. Sasa nataka unipe ushauri, maana ile mtoto nataka nimuoe. Hebu nipe ushauri ndugu yangu.
Yangu Masai, hata wewe useme chelewa chelewa kwa si wako.
Kwa hiyo unanishauri niende nikamchukue yule demu?
Yaani ninapomaanisha fuate.
Nikamwambia ukweli. Umeona ile demu yenyewe?
Odi. Mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima. Uko poa?
Poa si wewe?
Fresh. Ndugu wangu kitu nimemkuta.
Hapa kitu alipo katoka hapa.
Kaenda wapi?
Sijajua kaenda wapi. Natoka hapa sijajua kaongoza sehemu gani.
Haya poa, kama yupo kwa heri. Yaani mtu mfupi na yeye kweli mfupi.
Eh? Mbona umekalia niko kisturi?
Mbona fanyaje? Na umenipa stuli nikae, nimekaa mtu wa kike. Nakusikiliza.
Yaani basi nikwambie kitu.
Kumekucha, kumekucha.
Ana nyashi, ana nyashi. Black Beauty amepanda alafu hajapanda. Msuri.
Basi wanawake weusi mara nyingi wakipenda wanapenda kweli.
Ai, na hata
Endapo kujua wewe Masai unavyopenda. Mbona mnapendana?
wallahi nachukua hiyo ndio mwanamke pia kukubali. Kuuza ng'ombe yote alafu nakuja kumuoa yeye, lakini akipita ananikata kama kajicho fulani sa nyoka nyoka, unajua ile jicho. Mimi nilikuwa wazo langu ni moja, nikipata namba yake ya simu unaweza nikaona ndio njia rahisi, umeelewa eh? Kwa hiyo ilikuwa ombi langu ndio nitawezaje kupata naye namba yake?
Japo sio langu unazidi kuchelewa. Yaani hapo unazidi kuharibu. Simu haimalizi maneno. Kinachotakiwa mwambie ukweli. Alafu inawezekana yule mwanamke kama wewe kuna nafasi ya kujua. Alafu mimi mwenyewe nafasi ikawa ya kwako wewe.
Ah, ikiwa ya kwangu napeleka mkoani, nauza ng'ombe, nakuja naoa, nakuwa ya kwangu.
Usichelewe sana, unapokuongea mwambie uchelewe. Nenda ndugu yangu.
Basi ah, hiyo imeisha mwanangu, acha niende nikaongea naye.
Nenda, safari njema.
Ah, fresh mwanangu.
Kila la heri.
Kila nini? Kama kile nakwambia.
Nakusikiliza sababu nina mambo yangu kibao ya kufanya na kuna kazi zangu, usinicheleweshe.
Unajua wanaume sio tuongeaje la kauli mbili. Kauli yetu ni moja.
Muone kwanza mtu mwenye mfupi hapa na kunichelewesha. Hebu changamka hapo bwana wewe.
Usikatae wito ila kataa neno.
Nasikiliza jamani. Sijui niite nichukue speaker.
Rafiki yangu ndio nakupenda, si unajua? Kila unavyokuona, unakuja na dada, unavyoongea naye, unazunguka naye. Unazungukana na siku unapokuja nyumbani unakuja kumuulizia. Unaonga uliziki kabisa.
Hivi wewe, sasa nikwambie kitu. Wewe huwezi kuwa na mimi. Sijui umenielewa. Cha kwanza mimi kama dada yako, sababu mimi rafiki yako, nani dada yako wewe. Sasa kwa nini wewe unanitongoza sasa hivi unaniambia unanipenda? Unanipenda kunipenda vipi?
Nakupenda tu wapenzi mimi na wewe.
Nimekwambia mimi kama dada yako. Tunacheka vizuri tunafurahi. Leo tusiwe unanitongoza ili wewe mimi sikutaki. Sitaki kabisa mambo haya. Ongea lingine sasa kunichelewesha. Kama una lingine.
Sawa, rafiki wa dadangu. Utajuaje kama nimekuwa?
Na kama unaweza kuongea ndio unaniambia hapa, mwambie kwanza nani dada yako, alafu ndio akikubali ndio kuniambia na mimi, sijui umenielewa. Umeelewa hayo mpenzi?
Natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba, natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba.
Sometimes muda masaa yanakatika, cheki hata ndevu ndo dalili ya ukubwa.
Odi. Odi. Mwamu.
Ah, mama.
Ya.
Vipi?
Ah, safi tu habari.
Safi, karibu.
Ah, sawa. Mwamu, mimi nimekuja hapa. Maana nimekutana na dada hapo. Yaani jinsi alivyo, yani kama kavurugwa, yani maana chini mbona yupo peku, alafu kumuuliza vipi, mbona kama hivyo, ananiambia shemeji yako amenifukuza. Wewe umemfukuza kisa nini labda?
Yule dadako hajakwambia kisa chochote nilichofukuzia?
Hakuniambia.
Sasa ungemuuliza angekwambia kosa nilofukuzia hapa.
Ah, yeye hawezi kunihadisia kwa sababu pale alipo pale kashapagawa na hisi kama anafuatwa tu nyuma.
Ungemuuliza angekwambia tu.
Mwamu jue. Mimi nimekuja hapa kwa ustaarabu nikuulize. Unaona? Kwa sababu haiwezekani yeye hawezi kuniambia kwa sababu
Sasa subiri. Sitaki maneno mengi. Kumbe wewe na dadako na akili moja. Sasa nisubirie hapo hapo.
sasa ni nini? Unaona hivi?
Kumekucha, kumekucha.
Chukua na hizi takataka za dadako. Nakwambia hivi, sitaki kuona nini, ona dadako. Malizeni.
Tatizo liko wapi sasa mwamu?
Uondoke.
Wewe familia yenu ni Mungu. Nikwambie uondoke. Wewe usikii au?
Hey, yo.
Shoga yetu hapa ndo tushakusindikiza. Kwa hiyo siku nyingine tutaonana.
Haya, poa. Rudi siku usio na unyonge. Mara nyingi sana nakupishaga nyumbani. Hizi hapa leo tukishia hapa. Hamna shida.
Haya, ila ndio hivyo, usiwe mnyonge mnyonge, si unajua
Hamna kawaida.
Kumekucha, kumekucha.
Yule si dada yako yule? Amepatwa na nini kwani?
Mimi hata sielewi sio amepatwa na nini, sio kawaida yake.
Sio kapatwa na nini, tunachotakiwa tumfuate.
Tumfuate.
Huyu jamaa kama alinishauri kitu kizuri, maana aliniambia niende nikaongee na ile demu. Aisa naweza nikaongea akanikubali au kunikataa. Na aliniambia wahenga alisema chelewa chelewa utakuta mwanase wako. Sio mbaya, nitajaribu. Kujaribu sio kushindwa.
Dada.
Kwani nini? Mimi sinaongea na nyinyi.
Makubwa. Mbona mambo makusudi haya? Kwani umepatwa na nini dada?
Kwani vipi vipi? Mimi mbona sijakueleweni?
Umejikuta njiani umetupita bila salamu bila nini. Kwani kuna nini?
Au haupendi kutuona sisi tukiwa na ndugu yako, au kuna nini dada?
Hamna kitu wadogo zangu.
Dada yako lakini dada, au kuna kitu unatuficha?
Dada, mbona hivyo?
Eh eh. Haya wahusu.
Mama yangu.
Shoga yetu. Si bora tu tuondoke. Maana yule dada yako mpaka kumkana sisi.
Haya, nendeni. Dadangu tu labda leo hayuko sawa.
Na wewe dada yako tu tuambie kama hataki sisi tuje hapa. Wewe mtuambie mapema tusije.
Natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba, natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini.
Mama Yeyo, mambo?
Poa mzima.
Niko poa. Sasa mama Yeyo, kila siku nakuona ukipita kwa hii njia, kila nikitaka kuambia kitu nashindwa, ila leo nimeona nikuambie, maana nimeshindwa kunyamaza. Unajua sisi Wamasai ukipenda unapenda. Mimi mama Yeyo nimekupenda, nataka nikuoe tuishi kwa mabati kama njua. Ngele sikuachi, nakupenda wewe. Najua mimi nakupenda sana, na ndio maana nimeamua kuja mpaka nakuambia ukweli kutoka moyoni, na niko tayari kutoa chochote nachohitajika kwa ajili yako. Nakupenda sana mama Yeyo. Yaani siragi ni wewe Masai nyingine kusaidia yako. Wewe nakupenda wewe mtoto mzuri sana. Kwa hiyo nimeona nikuambie ukweli kuliko nikae kila siku tu nakuona nashindwa kusema. Mama Yeyo, angalia nakupenda. Nakuomba unipende, mapenzi hayana mwenyewe. Naomba tu uthamini hisia yangu juu yako mama Yeyo.
Masai, unajua kabisa mimi na wewe kwanza dini mbili tofauti.
Wewe najua.
Na unajua kabisa mimi mtoto wa Shibu. Unanipendaje kwa mimi na wewe, wewe Mkristo mimi Muislamu?
Dada. Dada. Dada, viatu vyako kwanza hivi.
Asante kaka.
Kaka, nipe ripoti huko shemeji yako anasemaje?
Yaani nilipofika pale, yani hana cha kuniambia. Kwa sababu nimemuuliza vizuri, tumeanza vizuri kuongea, ila mwisho wa siku akanifokea, akanitimua na mapanga yani. Yaani nikimuuliza ananiambia akamuuliza dada yako.
Yaani kaka, huyu mwanaume sijui kimempata nini. Makubwa.
Sasa hivi dada, ngoja niende hivi katika harakati zangu. Nikirudi huko utakuja kunieleza nini sasa kilichotenda.
Basi haina shida kaka, mimi nipo hapa. Hivi kaka, unaondoka, huu mlango ambao umeacha wazi, mnaamini vipi?
Ah, hakuna shida hapo, kijiji chetu nakijua wenyewe, hakuna tabu.
Sawa.
Mama hiyo hiyo najua. Na kupenda mtu sio dini na sio kabila. Umeelewa eh? Hata ni na sasa nafaa msikiti na mimi nakupenda, nafaa ile msikiti, na hata ukinipenda na mimi nimekupenda, haijalishi wewe ni msikiti na mimi Mkristo. Umeelewa eh? Ile inaendana na upendo ulionayo juu yangu. Kama unanipenda, dini haiwezi kuzuia, maana mapenzi ni hisia. Mapenzi kama kikohozi. Ukimkuta mtu unayempenda huwezi kumkataa kisa eti wewe ni dini. No. Hata mimi naweza kufaa tu ile msikiti na tukaoana. Umeelewa eh? Kama uko unanipenda. Please naomba tu nikubalie kipenzi. Niko tayari kufanya chochote kwa nakupenda sana. Na nitakupa kila kitu unachohitaji. Hata ng'ombe nitakupa, shamba niko nayo kwa nyumba, mbuzi. Kwa hiyo utakuwa unakula maziwa, nyama, unakaa tu nyumbani mama yetu.
Okay, sawa, nimekuelewa Masai. Na unajua hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na ndoto kuja kula siku moja na Masai. Ila inabidi upate mshike sana. Tayari kubadilisha nini kwa ajili yako?
Bwana anazingua yule. Kila siku anachelewa chelewa yeye tu anafeli kishenzi yani.
Yaani mwanangu hata simuelewi yani.
Pigo zake kama dada yake yani mwanangu.
Ndio hicho sasa mwanangu.
Msiseme tu kwa baya, mjui kimekuta nini huko.
Kinkute nini bwana yule?
Mambo yake kama demu bwana. Mimi simuelewa yani.
Siseme kama yule kama dada yake.
Kichongo anatuletea, hatuwezi kupanga naye siku nyingine kitu chochote kwenda popote yani. Azingua bwana.
Mimi nipo pamoja na nyinyi. Lakini huyu pigo zake anatuletea jao. Siku nyingine tutakuwa tumchukui. Usiseme tu kwa baya, yule pale na yule pale na sema tu kwa baya.
Anazingua kishenzi mwanetu. Alafu mbona upo kinyonge kama hivi?
Niko tayari kubadilisha dini kwa kuwa nakupenda. Ningekuwa sikupendi, siwezi kubadilisha, lakini nakupenda sana. Na niko tayari kubadilisha dini. Kwa hiyo ni wewe tu na mimi. Wewe naomba tu nikubalie, mimi nitafanya kila kitu. Namtafuta mshenga, nakuja nyumbani, tunakuoana mimi na wewe. Na naamini kwa kuwa umesema una ndoto ya kuolewa na Masai, hata na mimi nilikuwa na ndoto ya kuja kuishi na Mswahili na kama wewe. Unaona wewe ulikuwa kwa msuri msuri. Unafaa ukienda kule nyama, maziwa, unakuwa mzuri sana. Njaraido. Hata ukitembea watu wakana kwa barabara paka unafanya ajali njiani. Na nenepa mtoto mzuri kama wewe. Kwa hiyo baba yako
Mzee Mbonde.
Mzee Mbonde. Unakaa wapi?
Nyumba mbele yako.
Ndio nakaa. Kwa hiyo watu hapa wanajulikana.
Ni maarufu tu babangu.
Basi tutamtafuta mtu atakuja kwenu.
Nitafurahi.
Hata nami nitafurahi kuja kuishi na wewe mtoto kama wewe. Yaani wewe mtoto black beauty. Ile dogo mfupi kama katuni kama tunguli ya mganga ni mdogo wako. Kale kanafanya buru buru buru.
Eh, mdogo wangu.
Ile kufupi sana.
Mdogo wangu.
Mdogo wako.
Eh. Yule sio katuni.
Tatizo ule jamani mfupi kama katuni. Afuki hata barabara. Au alikula kitunguu kwa kuwa nakupenda acha tu awe hivyo. Ila usimwambie umma nimesema hivyo. Nasikiaga watu wafupi wakorofi. Sije tukambonda na rungu.
Sawa.
Natamani uwe epo langu mimi, hey mami, mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue.
Subiri kwanza nikae, alafu niwaambie kilichonikuta.
Vipi mwanangu, mbona kinyonge? Shida nini?
Sikia, mimi nilikuwa nakuja kwa wakati. Ila katika kupita pita kwangu njiani nimegumiana na dada. Ananiambia kwamba ametimuliwa na mumewe. Sasa mimi nikaona basi sawa, ngoja nifike wapi? Nikaongea na mwamu. Sasa nimefika na kule kwa mwamu mwenyewe nako nimetimuliwa.
Tena na mapanga, yaani nitumwa na mapanga hapa nilipo yani na
Ungetuambia hata sisi.
Hapo ndo unapofeli wewe mwanangu. Ungekuja na sherehe hapo, tukaenda kwa bosi, akatuonyesha kazi, tukaangalia kazi, shamba kubaliana, tunarudi hapo ndo tunafanyaje, tunaenda kwa dada yako. Sasa wewe angalia, umekuja umekutana na dada yako, matokeo yake hata kilichofanyika hadi dakika hii hakieleweki. Umeenda huko kwa dada yako ndio hivyo, lazima usharibu na huko tena kwenye kazi usharibu. Sasa inakuwaje kwaje?
Tatizo zake wewe huwezi jua. Kimazingira nilikuta dada yangu. Hata wewe ungekutana naye mfano ndo dada yako. Hata wewe si ungewahi kuja huko.
Wewe umemkutaje?